Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Naam, vijana wangu, baada ya maamkizi hayo ya Kiislamu na furaha kwamba kubadilishana mawazo kidogo kwenye hii mada. Sasa changamoto ni kwamba nimepewa dakika 15. Hivyo na iendi tena hii. Okay, kwanza tuondoke pale kwenye theme. Theme inasema skills development for employability. Kwa hiyo theme inakuwa na mada mbalimbali na mada yangu ni Tanzania Employment Market, what are the challenges facing new graduates and what are the way forward. Naitwa Pazi Mwenyemvua, kama nilivyotambulishwa ni kiongozi au mwenyekiti wa kwanza wa TAMPRO ilivyoanzishwa mwaka 1997. Nilikuwa madarakani hapo kwa miaka 3. Tuanze mada yetu hii kwa swali. Katika ile theme tumeona pale kuna employability skills. What are the employability skills? Of course mnajua kwamba neno fulani linaweza likawa na definitions kadhaa kulingana na source ya ile definition. Kwa maneno mafupi, employability skills inakusudiwa soft skills, kwa maana kwamba unakuwa na zile skills zako hasa za ujuzi wa ile taaluma yako, alafu pale ziada unakuwa na soft skills. Lakini bado wengine wanatazama employability skills ni zile soft na zile tunaweza kusema kama hard ambazo kama tutakavyoona huko mbele ya safari. Kitu kingine tuangalie sasa hili soko la Tanzania. What does the Tanzania employment market look like? Tumejaribu mada inazungumza kwamba soko la ajira na changamoto zilizopo na ufumbuzi wake hizo changamoto. Sasa soko la ajira Tanzania lina characteristics kadhaa, lina sifa kadhaa, lakini kwa muktadha wa mazungumzo haya na muda uliopo tutazame sifa kubwa mbili kwa wale wote wanaotaka kuajiriwa, basi wazingatie sifa hizi kubwa mbili zifuatazo. Sifa ya kwanza ni competitive, kwamba ajira Tanzania kwa sasa ni kuna ushindani wa kufa mtu, kuna ushindani mkubwa sana kama mnavyofahamu, lakini bado kuna wengine wanapata ajira na kuna wengine hata miaka 5 tangu amalize chuo hajapata ajira. Kwa hiyo kutokana na ushindani mkali, tofauti na enzi zile sisi tulipomaliza sekondari au chuo unakuta ajira zipo tayari, serikali inaajiri. Lakini sasa kwenye sekta hii rasmi, kwa maana kwamba serikali, ushindani ni mkali, hata kwenye private sector pia ushindani ni mkali. Kwa hiyo basi inahitaji talent, yani watu wenye vipaji, watu wenye ujuzi, watu wabunifu, waaminifu na wale ambao wanaweza kujiendesha wenyewe. Mliona hapa tulikuwa na watu wa media, lakini kuna wengine walifika kwa wakati, lakini wengi wao wamekuja late. Sasa hapa kwa mfano wewe unahitaji uanzishe labda TV yako, radio yako au media yoyote ile. Ina maana watu kama wao uliona hapa umechelewa, akija kwenye interview wala hata humwangalii, kwa sababu ushajua kwamba huyu hayuko serious. Sifa ya pili ya soko la ajira ni exhaustive, kwa maana kwamba wahitimu ni wengi kama ilivyozungumzwa hapa tangu asubuhi, lakini wanaoajiriwa ni wachache, kwamba soko limezidiwa. Sasa kwa mujibu wa tafiti mbalimbali na kwa mujibu wa maisha ya kila siku kwamba sasa fursa nyingi za ajira zipo katika sekta inayoitwa informal sector. Katika nchi kuna sekta kubwa tatu. Kuna public sector, kwa maana kwamba serikali na mashirika yake. Kuna private sector, hasa hapo unakusudia makampuni na viwanda makubwa makubwa, lakini pia informal sector, yani sekta isiyokuwa rasmi, hata kodi na nini inakuwa kulipa kwao ni shida. Kwa mfano kina mama lishe, kina bodaboda, hizo ni informal sector.
Kwa hiyo sasa hivi kwenye informal sector ndiko fursa za ajira ziko zaidi, kwa maana kwamba ajira za kuweza mtu kujiajiri mwenyewe. Hizi tu ni takwimu, waliotangulia walizungumza takwimu. Sasa takwimu ziko za aina nyingi, lakini takwimu nyingine zinaonyesha kwamba takriban vijana 700,000 hawa waliomaliza darasa la saba, walioshindwa darasa la saba, kidato cha nne, cha sita, chuo cha kawaida, cha kati au chuo kikuu, yani jumla yao wote takribani 700,000 kila mwaka wanaingia katika soko la ajira, kwa maana kwamba wanakuwa tayari wanahitaji kujiajiri au kuajiriwa. Lakini katika sekta rasmi, kwa maana kwamba serikali na mashirika yake ya umma, ajira hazizidi 50,000. Tafiti zinaonyesha kuna vijana wamemaliza vyuo vikuu miaka 5 au zaidi, bado wanahangaika, hawajapata ajira. Baada ya kutazama utangulizi huo, hususan zile sifa kubwa za soko la ajira Tanzania, sasa tutazame changamoto ambazo zinawakabili vijana wahitimu wapya, hasa waliomaliza sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Changamoto ya kwanza, kwa mujibu wa watafiti, maprofesa na wasomi wengine katika vyuo vikuu wanafanya tafiti na wanakuja na majawabu. Kwa hiyo kwa mujibu wa watafiti, changamoto ya kwanza ni kuna mtaalamu huyu kabla ya kueleza alichogundua katika utafiti wake, alifanya utafiti na huu utafiti ukachapishwa katika machapisho mwaka 2019. Ina maana ni mpya mpya kabisa huu utafiti, na huyu jamaa anaitwa Longino Rutagwelera Kamuhabwa, si kama jina nimetamka vizuri. Huyu jamaa ni mtaalamu, anafanya kazi katika taasisi inayoitwa Songea Catholic Institute of Technical Education. Hii ni taasisi ya kanisa Katoliki iko Songea. Huyu mtaalamu ndio anafanya kazi kule, kwa hiyo akafanya utafiti. Utafiti wake unasema The Graduates Employability Challenges in Tanzania, a Philosophical Response from Martin Buber's Concept of Education as a Dialogue. Na hii chapisho lipo katika International Journal of Education Excellence volume number 5, chapisho namba 2, ukurasa 75 mpaka 99. Kwa hiyo kwa mujibu wa mtaalamu huyu anasema sasa kwamba a good number of college and university graduates do not deliver to the optimum demands of the labor market. Hii ndio changamoto ya kwanza, kwamba wahitimu wengi hawawezi kudeliver, yani hawawezi kazi kama zinavyohitajika katika soko la ajira. Mtu ana degree, ana diploma, lakini hajiwezi. Si hivyo tu, kama mwenyekiti wa TAMPRO alivyotangulia kusema hapa, pia sasa hawa wahitimu hawa hawawezi kuajiriwa, lakini pia hawawezi kujiajiri, kwa maana kwamba ujuzi bado hautoshi. Kwa hiyo hawako fiti kwa kuajiriwa, na pia wengi wao hawako fiti kwa kujiajiri wao wenyewe. Unaweza kumkuta kijana mmemaliza naye darasa la saba, wewe ukaenda mpaka chuo kikuu, lakini mwenzio tayari ana duka lake, na mara nyingine ukichacha unaenda kukopa pale upate nauli ili uende mjini, baadaye utakuja kumrudishia jioni. Hiyo ndio reality kule mtaani. Changamoto hiyo hiyo ya kwanza kwa mujibu wa employers, ile mwanzo kwa mujibu wa wasomi, maprofesa na kadhalika. Lakini ya pili sasa ni kwa mujibu wa wale wanaoajiri katika private sector. Wanasemaje? Kwa mujibu wa utafiti pia ambao umefanywa na Inter University Council of East Africa. Kwa maneno mengine hapa Tanzania mnajua kuna taasisi gani ile ambayo inashughulikia vyuo vikuu, inasimamia vyuo vikuu? TCU. Sasa hii ni TCU ya Afrika Mashariki. Sasa kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na TCU ya Afrika Mashariki inasema kwamba vyuo vikuu Afrika Mashariki wahitimu wake takriban 50% hawana ujuzi wa kuajiriwa, hawana technical mastering.
Yani ule utaalamu, kwa mfano wewe umemaliza engineering, lakini ile ni engineering yenyewe ukipewa hata kama labda ni ya IT na nini, ukipewa kompyuta na kadhalika bado huwezi. Umemaliza medicine, ukipewa haya mgonjwa huyo na nini, bado huwezi. Lakini pia wanakosa best work related capabilities, yani ile ile kazi yako kama sasa wewe ni mtaalamu labda media na nini, afanya mahojiano, bado unashindwa. Na takwimu zinaonyesha kwamba hali mbaya zaidi Uganda kwa asilimia 63 ya wahitimu wake hawajiwezi, lakini Tanzania tunafuatia kwa kuwa na asilimia 61 ya wahitimu wetu hawajiwezi. Wananukuliwa hapa waajiri wanasema, employers said most graduates lacked self confidence. Mtu unaweza ukamwita hapa ukasema, jamani kijana, hebu jinadi hapa, umesoma nini, unaweza kitu gani, TAMPRO ikupe ajira. Inawezekana mwingine akaanguka hapa hapa kwa kukosa confidence. Kingine, could not express themselves properly. Na interview nyingi unaambiwa please introduce yourself. Sasa kama hata kuzungumza huwezi, hii itakuwa ni changamoto kubwa sana, na vijana wengi hawawezi kuzungumza, lakini pia hawana ile technical mastery ya lile somo walilosoma au katika ile kazi anayotafuta. Sasa huu utafiti umeripotiwa 2014, lakini hali kwa kweli bado iko namna hiyo. Changamoto namba 2 na namba 3 kama ifuatavyo. Namba 2, wataalamu wamezungumza hapa, hasa mwakilishi wa SIFCA, kwamba bila mtaji kujiajiri kwenyewe itakuwa ni ndoto, na tumesikia hapa pia juhudi za serikali katika kutoa mitaji, lakini pia na imani kwamba mtaendelea na mshikamano wa TAMPRO ili kupata maelekezo zaidi kwamba wapi mnaweza mkapata mitaji. Changamoto ya tatu ni kukosa uzoefu. Kweli unaweza ukapewa mtaji, shughuli mradi umeibua, lakini kwa kweli bila uzoefu unaweza ukafilisika mara moja. Kwa hiyo hii pia ni changamoto ya tatu. Nimalizie hapo katika changamoto ya tatu. Kuna supermarket moja pale Tangibovu kwa wale wa Dar es Salaam, opposite na kanisa la KKKT. Ukiingia kwenye supermarket, yule mfanyabiashara ameandika pale, anasema those who do not try will not succeed. Hasa wasomi wengi wanaogopa kuanza shughuli, anaona kwamba nitafilisika, nitaanguka. Sasa kama maisha yako unaogopa kufanya trial, never huwezi kufanikiwa. Lakini katika trial utaanguka, utapanda, hatimaye unasonga mbele. Ukisoma historia ya huyu kijana Millard Ayo, Google tu historia yake, mpaka huwezi kuamini namna alivyoanza, lakini leo Millard Ayo yuko mbali sana. Baada hapo twende sasa kwenye sababu hawa vijana kwa nini wanakosa zile sifa, ujuzi na ule utaalamu wenyewe. Ni sababu gani zinazowafanya watoke vyuoni half baked? Sababu kubwa ni moja inayozungumzwa na wataalamu kwamba mfumo wetu wa elimu ndio tatizo kubwa. Wenyewe unafanyaje? The current education system does not meet the needs of the private sector, no self-employment. It prepares youth to take up ready-made jobs in the public sector which are not available for all. Hapa ndio kwenye changamoto kubwa. Na sasa ukichambua huo mfumo wa elimu ukoje, utaona walimu hawatoshi, hakuna maabara, hakuna nini na vitu mbalimbali. Lakini pia kingine kama changamoto kwenye vyuo vyetu, kwenye shule, hakuna career counseling and guidance. Sasa twende basi katika kumalizia kitu gani tufanye, what should be done. Wataalamu wanapendekeza mambo yafuatayo. La kwanza, pawepo na juhudi za makusudi kabisa kuboresha mfumo wetu wa elimu, na hii ni kazi ya serikali na wadau mbalimbali. Jambo la pili, kwamba katika mfumo wetu wa Tanzania hakuna mawasiliano mazuri baina ya vyuo na viwanda au makampuni. Lakini kwa kweli nchi nyingine kabisa mtu ametoka chuo, unaweza kukaa hata mwaka mzima unafanya sasa zile kazi kwa vitendo, ambao sisi sasa tunabipu tu field labda mwezi mmoja au mtu mwingine amefanya zaidi miezi mitatu, namna ile huwezi kuiva. Jambo la tatu, inatakiwa kwa kweli kwenye vyuo, lakini tangu tuanzie mpaka shule, pawepo sasa na units na klabu ambazo za kufanya guidance, career guidance and counseling kwa ajili ya vijana.
Tuna uzoefu katika maeneo mbalimbali ambayo tunafanya kazi. Kwa mfano, kijana amemaliza degree yake au diploma ya kufuga samaki, aquaculture. Nili experience hiyo siku moja tulikuwa kwenye kikao cha kutengeneza mitaala. Kuna wapi Kigamboni kuna mfugaji mmoja mkubwa sana anaitwa Big Fish na ana supply samaki wa kufugwa mpaka viwandani hapa Dar es Salaam.